Gari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Huu ni mfululizo wa vipindi kutokea hapa mtaa wa Idodi, wilaya ya Iringa. Watu wamekuwa wakibarikiwa sana na masomo haya ya Pastor David Mbaga. Tuko hapa katika sikukuu za vibanda. Nami nikualike tena kwa moyo mkunjufu katika ibada ya mchana wa leo, na tutakuwa na kwaya ya Nyahanga, wanatoka katika mji wa Kahama, wanakuja na wimbo unaosema tumepewa mamlaka. Wimbo huu unamwandaa mchungaji David Mbaga na somo linalosema neema juu ya neema, wakati fungu kuu linatoka katika kitabu cha Zaburi 78 sura ya 7. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi, lakini nyuma ya kamera kaka Pambano, bila kusahau Karebu Masuba anahakikisha mambo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa, bila kusahau mwenyekiti Bwana Goodluck Nyamuandi. Endelea kubarikiwa.
Tumepewa mamlaka na uhuru wa kuchagua kati ya wema na uovu. Mambo yote Mungu ameweka wazi. Uchaguzi ufanyao leo ndio maisha yako kesho. Tumepewa mamlaka na uhuru wa kuchagua kati ya wema na uovu. Mambo yote Mungu ameweka wazi. Uchaguzi ufanyao leo ndio maisha yako kesho. Chagua kufanya wema hata kwa gharama ya uhai. Jishughulishe na mambo mema leo, kwani bidii yako siyo ya bure. Kufanya wema, kujitenga na dhambi, yote wafanya kwa faida yako. Siku moja nafsi yako itavuna ulichopanda. Chagua kufanya wema hata kwa gharama ya uhai. Jishughulishe na mambo mema leo, kwani bidii yako siyo ya bure. Kufanya wema, kujitenga na dhambi, yote wafanya kwa faida yako.
Na somo linalosema neema juu ya neema. Nimesemaje? Yaani unaweza ukapata neema juu ya neema mpaka ukashangaa, hivi neema juu ya neema hivi nazipeleka wapi? Mnakumbuka tuliona jinsi ambavyo Ruth ameangukia. Biblia ya Kiswahili cha kizamani kinasema kwa bahati katika shamba la nani? La Boaz. Lakini tuliona pia kwamba familia ya kina Naomi kupitia kwa mzee Elimelech wanaye tajiri nyumbani anaitwa Boaz, na walikuwa hawajui. Ilikuwa ni somo la mchana kama sijakosea. Tukaona kwamba na sisi kupitia Yesu Kristo tuna kila kitu, lakini wakati mwingine hatujui. Hii imesababisha wakati fulani unahisi ya kwamba Mungu hakutendei kwa sababu una taabu fulani maishani, unashindwa kuelewa kwamba tunapata kila tunachokihitaji kwa mgongo wa Yesu Kristo. Na tumesema kwamba ukijua hili ya kwamba kila unachokipata ni mgongo wa Yesu, kiburi chako kinashuka chini. Huwezi kujisikia tena kwamba ni wewe, maana unatambua kwamba kumbe ni yeye amekutendea kwa neema yake. Leo tunaangalia neema juu ya neema. Fungua kitabu cha Ruth sura ile ya tatu. Oh, sura ya pili. Kumbe hatujafika ya tatu, na nahisi makambi yataisha, hatutamaliza hii kitabu. Sura ya pili. Yule msomaji una microphone? Haya, walileta huku ili nitumie zote zote. Inaruhusiwa. Haya. Msomaji, twende kitabu cha Ruth sura ya pili. Ukifika hapo sema amina.
Amina.
Tujikumbushie fungu la tatu ambalo ndio tulilitazama jana. Hebu soma hapo. Fungu la tatu.
Basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji,
Akaokota masazo nyuma ya wavunaji, ndiyo.
na bahati yake
Na bahati yake
ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake Boaz,
akawa katika shamba ambayo ni mali ya nani? Ya Boaz.
ambaye alikuwa wa jamaa yake Elimeleki.
Alikuwa ni jamaa yake Yusufu. Tumejifunza jana kwamba kuna kitu kinaitwa bahati. Kristo wa neema yote. Tulijifunza kwamba jana kuna kitu kinaitwa bahati. Kuna nini? Hebu soma Kiswahili cha zamani. Cha kisasa samahani.
Ruthu sura ya 2 mstari wa 3.
Ndiyo.
Lakini Elimeleki sura ya 2 mstari wa 3.
Hapo tuko sawa sawa. Sura ya pili, sawa.
Basi Ruthu akaenda shambani,
Bas Ruthu akaenda wapi? Shambani, ndiyo.
akawafuata wavunaji huku anayaokota masuke waliyoyaacha,
Akawafuata wavunaji huku anaokota masuke walioyaacha. Sawa sawa.
na kumbe akajikuta katika shamba la Boaz.
Napenda hiyo. Na kumbe akajikuta katika shamba la, Kiswahili cha kizamani kinasema bahati yake. Nikawaambia kwamba mwandishi au yule aliyetengeneza Kiswahili cha zamani, mfasiri, yeye alikuwa na dhana ya bahati. Lakini aliyekuja kunyosha lugha vizuri hapo baadaye anasema hii sio bahati, alijikuta. Haleluya. Sio swala tu la bahati, alijikuta katika shamba la Boaz. Niwakumbushe wale ambao jana huenda hamkupata, mtapata baadaye. Iko hivi, tumegundua hivi, Mungu ameyapangilia maisha yako katika viganja vyake. Hata kama wakati mwingine utajikuta kwa uchaguzi wako mbovu, utajikuta umeenda katika barabara yako, kwa sababu Bwana anakupenda, atatumia kila njia akurudishe katika mstari. Ndio maana Zaburi ya 23 inasema gongo lako na fimbo yako. Tukaona kwamba gongo lile kubwa linatumika na Bwana kupambana na maadui wanaokuja kukushambulia wewe, lakini fimbo inatumika kukurudisha katika mstari. Haleluya. Huwezi kusikia kwamba Bwana anakuponda, ila unasikia Bwana anakuchapa. Mtoto hapondwi, ila mtoto anachapwa. Kondoo wanapoingia kula mazao ya wengine, tunawarudisha kwa gongo au kwa fimbo? Ni kwa fimbo. Kumbe Bwana anakujali kiasi kwamba hakurarui, ila anakurudisha kwa fimbo urudi katika mstari. Na tukasema ukijikuta kwamba Bwana anakurudisha katika mstari, usihuzunike, bali furahia, kwa sababu ni njia ya kwake kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wake. Twende sasa fungu la 4. Kutokana na changamoto fulani hivi ya sauti nitasoma mwenyewe. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya sauti, ila msomaji ananisomea vizuri. Tumekuwa na changamoto ya sauti kusikika kwa wale ambao wanatusikiza moja kwa moja kule. Fungu la 4. Baada ya muda Boazi alifika kutoka Bethlehem, akawasalimu wavunaji. Hii salamu naipenda sana, hii salamu isikilize vizuri. Akawasalimu wavunaji akasema, Mwenyezi Mungu awe nanyi. Nao wakamjibu, Mwenyezi Mungu na akubariki. Hebu tuijaribu hii salamu yao. Unajua Wayahudi walikuwa na salamu nyingi sana. Wengi tumezoea ile ya shalom, amani iwe nawe, amani iwe nawe pia. Imezoeleka. Wale mliosoma kitabu cha Songs of Lawino ndio Cole, yule mwandishi anasimulia alipofika katika kanisa la Kikristo, anasema nimefika nikakuta Wakristo wanasukumiziana Mungu.
Alikuwa hawaelewi Wakristo, ndio anasema wanakula nyama ya watu kwa sababu amesikia aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu. Akasema nimekuta wanakunywa damu ya kiongozi wao. Sasa na hii nayo pia alivyokuta wakati huo, unajua maeneo mwandishi, maeneo ambayo alikuwepo yalikuwa na Ukatoliki mwingi, nadhani na Anglikana pia, nadhani na Lutheran pia, kwa sababu katika liturujia au mfumo wa ibada katika makanisa haya kuna vitu wanafanana fanana. Kwa mfano Lutheran mpaka kesho anatumia Kilatini katika moja ya liturujia yao katika ibada yao. Christe eleison, Christe eleison. Watu wana namna wanapokea. Sasa kwa upande wa Roman Catholic au nadhani hata hawa pia Lutheran kwenye kuagana pale, Bwana awe nanyi. Ehe. Kumbe mlikuwepo hapa nyie. Kwa hiyo naye wanasema awe pia. Mwandishi wa Songs of Lawino Ndokoli akasema Wakristo wanasukumiziana Mungu wao. Yule anayeongoza ibada anamwambia Bwana awe nanyi, nao wanagoma, wanamwambia awe na wewe. Hakuelewa. Sasa Wayahudi wana salamu za aina nyingi, mojawapo ni ambayo nimeipenda sana. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu awe nanyi, nao wakamjibu Mwenyezi Mungu na akubariki. Mbona ni tamu sana hii salamu, tamu sana. Sisi tumechanganywa na Waarabu. Waarabu walituharibu. Nafuu wa Kenya. Kwa hapa wa Kenya kwenye Kiswahili chao na waunga mkono kwenye kusalimia. Sisi tunaweza kama sio heshima, lakini ukijua asili ya neno shikamo ni mbaya sana. Nyie Waafrika wenzangu mlioko hapa, tuna lugha za mama eh? Katika lugha zetu tuna neno shikamo. Katika lugha za kwetu kuna neno shikamo? Hakuna. Nenda kachunguze vizuri. Ukienda kwa Wajita ana salamu ya mzee, kuna salamu ya mama inajulikana, si ndio hivyo bwana? Ukienda kwa Waluo kuna salamu wanajua kabisa hii ni ya heshima ya mtu mzima, wanajua kabisa. Shikamoo maana yake niko chini ya miguu yako. Ilikuwa ni mtumwa ndiye anayesalimia, niko chini ya miguu yako. Alafu bosi yule bwana anaitikia marahaba, yani mara sifuri, utaendelea kuwa chini ya miguu yangu milele. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani ukisema shikamoo maana yake niko chini ya nini? Ya miguu yako, maana ni mtumwa wewe. Alafu anaitikia marahaba. Haba si ni sifuri, sio na kitu. Yaani utaendelea kuwa chini ya nini? Ya miguu yangu siku zote. Wayahudi hawakuwa na hiyo. Wakenya katika hili wao tu wana neno moja, hujambo au habari yako au sasa. Wewe mwenyewe utaelewa kwamba ni saa 7 au ni saa ngapi, utaelewa mbele ya safari. Waingereza nao, Waingereza ambao walitutawala na wengine, wao hawana, wao ni how are you, how are you, wote ni how are you. Kama ni good morning, good morning, yote imeisha. Sasa Wayahudi wao walikuwa na ya kwao hiyo shalom, amani, yani ni amani au nakutakia amani, alafu unamjibu amani kwako pia. Hii ya shalom alikuwa anaitumia sana Yesu na wanafunzi wake. Wakati wake ilikuwa inatumika sana, amani iwe nawe, nao wanasema nawe pia. Sasa ya Boaz ilikuwa hivi, Mwenyezi Mungu awe nanyi, nao wanamjibu Mwenyezi Mungu na akubariki. Si tuijaribu sasa hivi, Mwenyezi Mungu awe nanyi. Ai, nimeshushiwa baraka nyingi leo za watu wote hawa. Hiyo ndio ilikuwa salamu yao, au amani iwe nanyi, wanajibu nawe pia. Sasa alipofika tu Boaz, sikia, baada ya muda Boaz alifika kutoka Bethlehem, akawasalimu wavunaji akasema, Mwenyezi Mungu awe nanyi. Nao wakamjibu Mwenyezi Mungu na akubariki. Salamu zao zilibeba neema juu ya nini? Ya neema. Hebu sikia, nimesema kitu fulani leo kwa wale ambao mnafollow kwenye Instagram, nikasema kwamba kama unafurahia mafanikio ya mwenzako, hiyo ni kama uhai kwa mafanikio yako.
Kama unachukia au unaumia kwa sababu ya mafanikio ya mwingine, hiyo ni sumu kwa mafanikio yako mwenyewe. Umeelewa vizuri sasa eh? Kwa hiyo jipime wewe mwenyewe, utajua kwa nini mambo yako hayaendi. Ukiona mwenzio kanunua bodaboda unajisikiaje? Ukisikia mwenzio kanunua gari unajisikiaje? Ukiona mwenzako ameingia na nguo nzuri kanisani unajisikiaje? Unasikia yani hata haijamtoa. Kitambaa chenyewe hajamechisha. Uzuri sisi wanaume kumechisha haituhusu sana, ila wamama wewe, mimi tu nikitoka hapo na wakwangu tunaanza kubishana kwanza, maana anaanza kunipangia hii haiendi na hii, hii haiendi. Sasa namuuliza, nani ameandika hizo sheria kwamba hii haiendi na hii? Hapana, hii itakuwa ni kachumbari. Naambia kachumbari pia ni mboga. Mambo ya kumechisha wanaume huwa hatuhangaiki sana. Sikiliza nikwambie, kama kuna kitu ambacho umuombe Mungu akusaidie kitoke kwenye moyo wako, ni moyo mbovu wa kuchukia mafanikio ya wengine. Yaani ifikie kiwango ukiona mwenzako mambo yake yako vizuri, furahia pamoja na yeye. Haleluya. Najua kuna mtu atanitazama asema, sasa mchungaji, kiukweli karoho kanauma, nitapigaje tabasamu nje wakati roho inafanya nini? Jidai hivyo hivyo tu, endelea kujidai mpaka kuna siku itaisha kabisa hiyo roho mbaya. Haleluya. Sasa sikiliza, Waebrania walikuwa na tabia hii kwamba katika salamu zao wanabarikiana wao kwa wao. Ndio maana yeye anapokuja anasema Mwenyezi Mungu awe nanyi. Je, hii ni laana au ni baraka? Alafu nao wanamjibu anasema akubariki. Hawana shida kabisa. Kisha Boazi akamuuliza msimamizi wa wavunaji, je, yule msichana ni wa nani? Ina maana katika listi ya watu walioko shambani ameona, akatazama, akasema wa kwangu ni kiasi kadhaa, lakini kuna waziada yuko hapa. Ngoja nikupe habari njema. Ikiwa mwanadamu ana listi ya wafanyakazi wake, mwanadamu mwenye dhambi ana kumbukumbu ya watu wake na idadi anayo, habari gani juu ya Mungu wa mbinguni? Hata nywele za kichwa chako amezihesabu. Ndio maana nasema usiogope, maana ninakutambua. Anasema yule pale ni wanani? Anasema huyo kiongozi wa wavunaji, fungu la 6. Akajibu, ni msichana Moabu aliyekuja pamoja na Naomi kutoka katika nchi ya Moabu. Stop. Anatambuliwa kwa alikotoka. Fungu la 7. Aliniomba nimruhusu awafuate nyuma wavunaji, huku akiokota masazo ya miganda. Basi alikuja amefanya kazi tangu asubuhi, na sasa tu amekwenda kupumzika kibandani. Kuna kitu nataka tukipate hapa. Naomba unitazame. Huyu binti huyu ni mvivu au ni mchapakazi? Anasema yuko busy kufanya kazi na ameenda kupumzika. Sasa kuna watu wanapumzika kabla ya kufanya kazi. Na Wasabato mniangalie kwa macho vizuri. Hii ni ya kwenu. Nitazame vizuri, nataka niongee hivi ili angalau akili yako ianze kufunguka. Hii ni ya kwetu kivipi? Nitazame. Kila dhehebu, kila dini imekamatwa na shetani kwa staili ya kwake. Umesikia vizuri eh? Kila dhehebu, mfano Roman Catholic wakakamatwa kuheshimu sanamu na kumfanya Bikira Maria kuwa muombezi. Tuko sawa sawa eh? Kinyume na nini? Na Biblia. Ukija ukiangalia Lutheran nao wamekamatwa ya kwao. Kati ya ibada ambazo wanafanya katika ubatizo ni kunyunyiza maji, ambao haipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Ukija Mashahidi wa Yehova wamekamatwa na ya kwao. Wao wanaamini kwamba Yesu ni kiumbe tu aliyepandishwa cheo. Ndio maana hata wanamuita Mungu kwa herufi ndogo.
Kwa hiyo wana taabu yao. Oh, nimesema mashahidi wa Yehova eh? Ukienda kanisa la mitume, New Apostolic Church, wao nenda kanisani, piga kilevi kama kawaida, haina taabu. Kila watu wanaya kwao. Ukienda kwa lokole, wao wamekamatwa kunena kwa lugha ambayo ni kweli ni karama ya Roho, ipo kwenye Biblia, lakini kwa staili ambayo haiungwi mkono na Biblia. Umeona vizuri eh? Sasa sisi tulioko hapa ambao asilimia kubwa mlioko hapa ni Wasabato, ni rahisi tukisema wengine wale wamekosea pale, hawa wamekosea hapa, hawa wamekosea hapa, lakini ni ngumu kusema na sisi tumekosea hapa. Naongea na watu au na binadamu? Nimesema kila mmoja amekamatwa. Ehe. Ndio maana wakati mwingine hata sisi hapa ukikuta kwamba hujaelezea sana makosa ya wengine, wanakuambia mchungaji amekosa injili. Unauliza kwa nini hasemi makosa ya wengine? Awamu hii tumeamua tunasema na ya kwetu. Haleluya. Sasa sikia hii, ni vizuri kabisa na tuko vizuri kuwahimiza wenzetu, njoni tushike Sabato, njoni tushike Sabato, njoni tushike Sabato. Imeandikwa kwenye Biblia, tunawaita kwa bidii kabisa. Lakini amri hiyo hiyo kuna mahali inatusonda kidole, inasema siku sitafanya. Kama unajidai kushika Sabato lakini wewe ni mvivu, hujafanya kazi kwa siku sita, huna tofauti na aliyevunja Sabato. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze japokuwa ni chungu. Kwa hiyo unawapigia kelele wenzio tu, unawaambia hey, angalia nyie hamshiki Sabato kama sisi. Nikwambie, wanyoshee vidole wenzako tu, lakini wakati unawanyoshea vidole wenzako namna hii, kuna vidole vingine vinaelekea wapi? Kwako, vinakwambia hata wewe ni mvivu, ndio maana hata zaka na sadaka huna, maana kazi hufanyi, na unakuwa mzuri kuvaa tai. Nimeona vichekesho viwili ambavyo vinatuhusu, viwili. Kimoja kinasema hivi: usione kwamba kila aliyevaa suti na tai ana hela, wengine ni Wasabato. Sasa nimeona jana nyingine ya Master Guide Pastor Ndaturu, wameiposti hiyo nayo kwenye jamaa kapiga zile ni za kutosha kabisa, alafu hapa juu wanaandika wanasema, alidhani ana date na captain, kumbe ni Master Guide. Yaani mbona zile ti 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 ti, akasema huyu atakuwa ni captain huyu. Sikilizeni, kama kuna kanisa ambalo litadaiwa vingi hapa duniani ni nyie, kwa sababu ninyi mmepewa namna gani? Niangalieni, hii ni ya kwenu, imezeni, ni chungu, imeze hivyo hivyo. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa, na ninyi mtaongoza kudaiwa vingi. Naomba hili mlimeze hivi hivi na uchungu wake hivyo hivyo, lakini inawahusu hili. Nakupa mfano ufuatao. Ni dhehebu gani ambalo ni la kwanza kufundisha sigara ni mbaya? Naongea na watu au na binadamu. Ni ninyi. Ni dhehebu gani lilikuwa la kwanza kufundisha madhara ya kafeini katika kahawa na majani chai? Ni ninyi. Nenda kaangalie yote hayo madhara ya nyama hizi ambazo tunasema nyama za kisasa, mayai ya kisasa. Nani wa kwanza kuongea habari zake? Soda. Sisi ndio wa kwanza kwenye kila kitu katika vitu hivi. Au wengine wameanza kuchukua hivi karibuni tu. Sayansi imekuja kuthibitisha soda mbaya. Sayansi imekuja kuthibitisha au kuku wanakaa siku ngapi? Wiki 4. Sikiliza. Sisi tulitakiwa kuwa mstari wa mbele katika kila kitu. Kwa afya muwe vizuri, kwa hela muwe vizuri. Mbona hapa mnashtuka kidogo? Hivi mna habari kwamba aliyegundua mmiliki wa zamani wa kiwanda cha Colgate alikuwa ndugu yenu? Fanya kazi kwa muda wa siku ngapi? Ya saba fanya nini? Sijui hii nayo pia niwarushie kidogo alafu ndio niondoke eneo la tukio. Mungu alipumzika Sabato kwa sababu alikuwa amechoka.
Hamna. Mungu hachoki. Mungu alifurahia kazi yake, si ndio maana yake? Na nyinyi ngojeni niwaambieni, siku ya Sabato imekusudiwa mfurahie kazi zenu. Acheni kula vyakula vilivyochoka, sio kusudio la Mungu. Kama kuna siku ya kula vyakula vya maana ni siku ya Sabato. Haleluya! Na kila mtu ana chakula chake cha maana. Kama unafurahia makande, twende. Kama unafurahia ugali kama Pastor Mafuru na mimi hapa, songa mbele. Enjoy. Lakini kinyume chapo watu wamefanya Sabato kuwa mzigo. Wanashindwa kuelewa tuko chini ya neema juu ya neema. Na wengine wanasema ina maana kwamba unasema tuvunje. Sijasema mvunje, nimesema mfurahie. Yaani siku ya starehe. Yaani mpaka watoto wako Ijumaa ikifika wanasema, he, tunafurahia Sabato inakuja. Kwa nini? Maana asubuhi wana supu. Haleluya. Ila ikifika Ijumaa wanawaza, ya, siku ya kula viporo imefika. Hiyo mzee, wali maharage mpaka matumbo yanalia. Unasikia tu tumbo linagoma. Simtaki, simtaki. Simtaki, simtaki. Nani huyo aliyeingia humo ndani? Mungu atusaidie sana. Sabato ni raha. Unajua hata Jumamosi hapa ya kesho, mna habari kwamba programu zetu sisi tukiwa tumeenda sana, tutakuwa na program kama itakuwa tumechelewa sana, huenda tukafanya moja tu baada ya chakula. Baada ya hapo tunataka tuachie mpaka jioni, ni kufurahia kwa nyimbo, kwaya zinaimba, machi zinapigwa, mnafurahia. Yaani mpaka shetani aseme jamani, hii siku ina nini? Ni siku ya kufurahia, ndio Bwana aliyoikusudia. Unamkuta huyu mama haendi kupumzika kabla, anafanya kazi kwanza ndipo apumzike. Niliwahi kuhudhuria ufunguzi wa Sabato kwa familia moja ya Kiyahudi, marafiki zangu, tunawaita Wayahudi wa Kimesaya. Mesaya ni Kijiu. Wanaamini Yesu kama sisi, wanabatiza kwa maji mengi kama sisi. Yaani vitu vingi tunafanana. Ndio maana yule ukimwendea ukimwambia eti aje kwenye hili kanisa, mimi nakushangaa kwamba akili zako ziko sawa kweli kweli. Mimi huwa nikiwakuta wale huwa siwahubiri, tunachangamana kama kawaida, ni ndugu zetu. Wakaniambia njoo tukaribishe Sabato pamoja. Nikasema na mimi ningefurahi kushiriki Sabato ikifunguliwa pamoja na ninyi. Nilienjoy siku hiyo. Kwanza kabisa kwenye ile familia wameandaa jamii ya mikate kama scones imeandaliwa pale. Wameandaa taa, mishumaa. Kila mshumaa unawakilisha mtu mmoja katika familia yao. Kwa ile wanapoandaa Sabato kuikaribisha Sabato, sasa jua linakaribia kuzama. Kuna mmoja tu anaangalia jua kule linakaribia kuzama. Ni katoto kamoja hivi. Kanatoa taarifa kanasema jua limezama. Ile jua limezama, wote wanatakiana amani. Ni shalom shalom, wanashikana mikono. Wanashikana mikono. Alafu baada hapo wanasema tuingie katika starehe ya Bwana. Baba anashika kiberiti, anawasha mshumaa mmoja mkubwa ambao ndio wa baba. Alafu wote wanakuja kuchukulia mwanga pale. Alafu unasikia wanavyoongea, wanasema mwanga wa Yesu maishani. Kumbuka nimesema ni Wayahudi wanaoamini Kristo. Wao hawatumii neno Yesu kama tunavyotumia sisi. Wanasema mwanga wa Yeshua, mwanga wa Yeshua maishani. Mwanga wa, wanawasha, wanawasha, wanaweka pale. Baada ya hapo inakuja juisi ya zabibu. Haleluya. Kuna mmoja mate ameweza kumtoka tayari. Inamiminwa pale, inamiminwa, inamiminwa, mnachukua ile juisi kila moja mnakula yani ni raha. Ukitoka kwenye hiyo ya mikate mkimaliza nyama za kuoka. Ngoja nichunge mdomo wangu usije ukaanza kuwa. Yani ni raha mpaka unasema jamani siifike tena. Umesikia mpaka moja nimeimisi. Mpaka alikuwa ananiuliza sema kwani nyie mnafanyaje? Ngambia sisi tunafanya maombi. Alafu tunaimba ikumbuke kote. Na maana kwamba boresha. Haleluya.
Siku hii ni siku ya kupumzika, ni siku ya raha. Anasema aliniomba nimruhusu awafuate nyuma wavunaji, huku akiokota masazo kati ya miganda. Basi alikuja na amefanya kazi tangu asubuhi, na sasa tu amekwenda kupumzika kibandani. Usipumzike kama hujafanya kazi. Ndipo Boazi akamwambia Ruthu, hebu sikiliza binti yangu, hey, usiende kuokota masuke mahali pengine ila katika shamba hili tu. Neema juu ya nini? Ndipo nikakumbuka maneno ya Yohana sura ya kwanza fungu la 16. Sasa ndugu yangu nisomee tu, alafu mimi nitafuatia, kwa sababu kuna lugha naitamani hapa kuisoma ambayo imewekwa vizuri ya Biblia, inaitwa Amplified Bible. Tutasoma ile ya Kiswahili, nitakufuatisha ili watu wasikie, alafu mimi nitakuja kusoma Amplified Bible. Umeipata ndugu yangu? 1 sura fungu la 16.
Moja nimefika.
Hebu soma hapo.
Fungu la 16
Ndiyo.
inasema hivi: kwa kuwa katika utimilifu wake
Ndiyo. Kwa kuwa katika utimilifu wake
sisi sote tulipokea
sisi sote, sisi wangapi?
sote
Wewe umo haumo? Sisi sote tulipokea kitu gani?
na neema juu ya neema.
Na neema juu ya neema. Ishi hapo. Sisi sote. Sikiliza Amplified Bible jinsi ilivyoweka. Nimeipenda sana hii tafsiri katika tafsiri za Kiingereza. Anasema out of his fullness. Yani Mungu atusaidie sana. Naomba unitazame. Out of his fullness. Kwa haraka unasema katika utimilifu wake, si ndio hivyo eh? Lakini nataka tutumie kama ilivyowekwa. Yaani kana kwamba Yesu amejaa. Ukiangalia hapo juu anasema amejaa neema na kweli. Yaani Yesu amejaa neema, imejaa mpaka inamwagika. Haleluya. Ndio maana mama Mkananayo aliweka vizuri sana wakati anasema binti yangu ni mgonjwa. Alafu Yesu akawa amenyamaza kidogo, na hisi ni Petro, akamwambia usimsumbue mwalimu. Na wewe nahisi tu Petro anamsogelea kabisa, anamwambia Yesu, mfukuze wewe mama, anatupigia kelele, maana ni mataifa, hapaswi kupata cha kwetu. Na Yesu anamwambia kabisa yule mama, ondoka. Alafu anarudi tena kwa mara nyingine, mama anasema nakusihi nihurumie, mwanangu amepagawa na pepo. Sikia majibu ya Yesu, anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Utakaa hapo eh? Na hii ni shida tunayo. Hata mimi wakati mwingine ninapohudumia watu, unakuta mtu anakuja ananiambia, lakini mchungaji, mimi ni Muislamu. Yaani kana kwamba nahisi nahudumia Wakristo peke yake. Anambia hapana, njoo tu, hamna shida yoyote. Alafu anasema siwezi kuchukua chakula. Hebu fikiria mimi hapa unaponiona, anakuja mtu kwenye mkutano hapa anasema mchungaji, nina shida. Namwambia siwezi kutoa chakula cha Wasabato nikawapa Roma. Najua kuna mtu hapa anasema yes, cha kwetu hicho kabisa. Unajisikia vizuri kweli? Alafu sikia mama yuko serious. Akakubali kuitwa mbwa, hakukataa. Akasema Yesu, hata mbwa wanakula makombo yaangukayo mezani mwa bwana zao. Kwa lugha nyingine, najua umejaa neema mpaka inamwagika. Haleluya. Mimi nitaokota. Yesu akasema mama, imani yako ni kubwa, rudi nyumbani, mtoto wako amepona. Haleluya, haleluya. Napenda sana kutoa huu mfano mara kwa mara nikifika neema juu ya neema, na jinsi Bwana asiyobagua madhehebu wala dini zetu kama tunavyodhani. Wakati huo nilikuwa nachunga pale Manzese. Kila Jumatano tulikuwa na ibada maalum. Zaidi ya watu 400 300 walikuwa wanahudhuria pale. Mama mmoja kutoka kanisa la Lutheran akawa anahudhuria kila wakati pale. Mimi simjui maana watu walikuwa ni wengi. Kumbe kila siku ninapofundisha anachukua yale masomo anayafanyia kazi. Anafanyia kazi. Ilikuwa ni baraka za kiuchumi Namna ya kushikilia uchumi wako rohoni ili adui asiuchukue, ufanye nini ili baraka za Bwana ziwe upande wako, neema yake ikoje. Akafanyia kazi, akafungua hoteli. Siku moja wachungaji wamemtembelea kule Mtwara, walivyogundua tu kwamba wametokea kwenye kanisa la Sabato, akamwambia mtalala bure. So, kwa nini? Anasema hiki nilichowekeza hapa ni matunda niliyatoa kwenye kanisa la kwenu. Sasa nilivyosikia vile wakati nasimuliwa, anayenisimulia alishangaa. Yaani alitarajia kwamba ningefurahi sana, akaona kama nimebadilika kidogo, akaniambia, mchungaji, mimi nilitarajia kwamba mbona umenyong'onyea? Nikamwambia nanyong'onyea kwa sababu nina wakwangu hata makombo wameshindwa kuokota. Yaani wameshindwa kufanyia kazi hiki tunachokisema. Nilitoa mfano juzi hapa nikasema hivi, mna habari watoto wanaotokea, kama sio hapa itakuwa kwa Pastor Mafuru, nisije nikachanganya mafaili. Watoto wanaotokea familia maskini hawana shida ya kula. Hawana. Mmenielewa? Mmenielewa? Haya, ngoja ni dadavue ili mnielewe. Nyie mmeelewa vingine. Yaani hawana shida ya appetite. Hapo tumeelewana eh? Wanaotokea familia maskini hawana shida ya appetite. Mmegundua hii kitu eh? Wanakula. Yaani huwezi kusikia akibembelezwa kula. Eh? Weka hapo uone. Nilisema hapa hapa eh? Haya. Nenda kwenye nyumba zenye hela. Kaba na kukaba kabisa. Wanapewa mpaka vitamini. Tafuteni vitamini huko ya kula. Nenda Idodi. Tafuta watoto wa Idodi. Hawana haja ya vitamini. Uongo kweli? Wanayo naturally. Sijui unanielewa hapa sasa eh? Jamani msiniangalie hivi. Hata mimi natokea familia maskini. Mimi natokea familia ya fundi viatu. Niko nimezaliwa humo. Naelewa. Yaani Mungu anajua kugawanya hivi. Neema juu ya nini? Mungu akatazama akasema hivi vinavyotokea familia maskini, nikivinyima appetite vitakuwa na kwashakoo. Kwa hiyo ngoja vishushiwe neema juu ya nini? Ya neema. Ukivipa ubuyu twende, vinatafuna mpaka na nini? Nenda hivi vingine, ukivipatia ubuyu, weka sukari kidogo, weka na asali. Nenda hivi vingine, vipatie ukwaju. Kwanza vinajua kushusha vyenyewe kwenye miti. Mungu anajua kugawa neema juu ya nini? Kuna utafiti mmoja ulifanyika Dodoma na shirika moja lilikuwa linaangalia watoto wa Dodoma. Unajua Dodoma mnavyoijua nyinyi ni tofauti kabisa. Wakaanza kuwachunguza sema, mbona watoto wa Kigogo ambao wanaishi kule vijijini kawaida, mbona bado wana afya nzuri, lakini lishe yao ukitazama utafikiri ni duni. Walichogundua ni hiki. Waligundua katika ubuyu kuna vitamini nyingi. Na mtoto wa Kigogo, nenda ukamtazame vizuri, nimevichunguza vile vitoto, vinajua kuchukua ubuyu. Anaweza kugonga huku juu vizuri kabisa, akaweka maji pale, akatikisa namna hii, juisi yake ametengeneza mwenyewe. Subiria wako hapo anasubiria juisi itoke kwenye friji, na kanaonja kanakwambia ongeza sukari. Huyu mtoto wa Kigogo huyu anajua mpaka namna ya kutafuna ya zile mbegu za ubuyu zile. Wakija kuwachunguza wana afya kabisa. Neema juu ya nini? Wakwako kule peleka hospitali B complex. Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza nikwambie, uliyeko hapa, kupitia Yesu Kristo katika utimilifu wake anatoa neema imejaa mpaka inamwagika, out of his fullness, katika neema zilizojaa, yani mpaka zinafanya nini? Hapa naongea na mtu ambaye ulikuwa unajijua jinsi ulivyo, una hofu kabisa ya kwamba Bwana hawezi kukutendea kwa sababu kila ukijitazama unakuta madhaifu na dhambi zako. Na kutangazia leo Katika utimilifu wake Kristo tunapata neema juu ya neema. Je, unatafuta ushindi wa dhambi? Umejaribu kuacha, umeshindwa. Nenda kwa Yesu Kristo. Neema juu ya neema inamwagika pale. Unafika tunamwambia Bwana, kuna hiki nimepambana kwa nguvu zangu, nasikia kuchoka. Atakwambia kama najali nywele za kichwa chako, wewe nakujali zaidi, njoo nakupa neema ya kushinda. Huyu Ruth anaambiwa usiokote kwa wengine kuanzia leo, okota hapa. Kwa taarifa yako, aliishia kuolewa na huyu baba. Hebu kidogo nikusaidie hii wakati nakwenda kumalizia. Si alikuwa ni Moabu tu ambaye anaokota masazo eh? Ameambiwa sasa hivi okota hapa. Ukiendelea kusoma pale mpaka aliongezwa, akaambiwa katika hii ngano yenyewe yenyewe hii mama, neema juu ya nini? Siku zikaenda mdogo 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 tu, siku zinaenda. Ghafla watumishi wale wale ambao walikuwa na yeye akiokota masazo, sasa kibao kimebadilika, anatambulika ndiye mke wa bosi. Naongea na watu wa binadamu. Hebu piga picha kama kuna kamtumishi ambao kalikuwa kanamnyanyasa wakati ule akiokota, kanambeza, umeokota sana hapa, nenda kule. Sasa hivi ndio mama ndiye anayegawa sasa hivi. Wewe msimamizi, wale kule waende huku. Nisikilize hii ikusaidie kwenye maisha yako. Wewe uliyeko hapa unayenisikiliza kupitia YouTube, hii ikusaidie. Ni hekima ya kimungu, sio ya kibinadamu. Naomba hii ikusaidie kwenye maisha yako. Sikiliza, kila mtu aliyeko mbele yako mtendee mema. Hujui ni nani wako kesho. Haleluya. Usianze kumdharau mtu kwa jinsi unavyomuona kwa nje. Usianze kumdharau mtu kwa kabila lake. Usimdharau mtu kwa sababu tu ana imani tofauti na wewe. Acha dharau. Unasema, unamuona mtu unasema huyu ana sijida yake hapa, tumeelewana eh? Ana sijida, amevaa suruali fupi, anasema Ansari Sunna, siwezi kumsaidia. Atanisaidia nini? Sikiliza, hujui huyu Ansari Sunna unayemwona Muislamu, hujui ni nani wako kesho. Tenda mema. Haleluya. Unavyoniona mimi hapa, nitazame hivi hivi uniache. Nimesaidiwa na watu ambao hata sikukumbuka kabisa niliwasaidia lini. Sina kumbukumbu. Unashangaa tu anakuja nakwambia nikukumbushe, ilikuwa wakati fulani ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi, najua umesahau. Una shida gani hapa? Unasema nataka kuingia kwenye ofisi, nakwambia twende kwa mgongo wangu. Utaingia, utahudumiwa. Haleluya. Nimekuwa na nidhamu. Mimi hata kama mtu anitukane, kimya zaidi sana namuombea msamaha kwa Mungu. Unasema kwa nini? Hata mimi Mungu amenipendelea sana. Kama umetendewa, watendee wengine. Usimdharau mtu. Tuache kubaguana makanisani kwa sababu ya vyeo. Naongea na watu wana binadamu hapa. Unashangaa. Nimewaambia hapa juzi kwamba kuna watu wakiugua matangazo yanatangazwa sana. Eh? Lakini kuna mtu akiugua mtajua ameshapona. Mnamuona anakuja hapo kanisani sasa, mbona umekonda? Anakwambia nimeugua mwezi mzima. Wewe kwa nini? Hatukujua sasa. Mnajua hamjui kwamba hatukujua sasa. Mzee wa kanisa, ulijua fulani anaumwa? Sema sina habari. Chunguza kwa nini hawajui anaumwa. Ni kwa sababu anataka kuuliza ana nini? Ana nini huyu tuweze kumjua. Mungu atusaidie sana. Kila mtu katika mwili wa Kristo ana mchango wake. Kuna mfagiaji ana mchango wake. Na mkitaka mjue mfagiaji ana faida, Ngoja waache vumbi kwenye viti. Tangu tuanze hapa, umewahi kusikia tunatambulisha fundi mitambo? Jamani, mbona mnanitazama vibaya? Tangu tuanze hii mikutano, fundi mitambo tumemtambulisha? Hata vyombo vikienda vizuri kabisa bila kusumbua, mmempongeza. Vikivuruga hivi, huyu bwana yuko wapi? Alafu mkute ndo anashika shika, ameshika wapi? Mafundi mitambo, naomba kidogo mnipungie mkono hapo mlipo. Unaona hata sasa hivi ndo mnaanza kuwatambua sasa hivi. Ngoja niwaambieni, katika watu wenye kazi ngumu ni wale kubwa sana. Sasa ngoja nimalizie na hii. Mama mmoja ombaomba pale Dodoma, anapita kwenye nyumba anaomba, watu wanampa chochote alichonacho, anaondoka. Mama mmoja ambaye anamuona anapita pita kwenye geti yake alikasirika sana, akaambia watoto, nyie mnamzoezesha huyu bibi, kila anapokuja hapa mnampa, sasa msimpe ili asikanyage hapa tena. Hajui anafundisha watoto kitu kibaya sana. Sasa mara nyingi yuko kazini, yule bibi akapita tena pale. Katika ile familia kuna katoto kadogo kana huruma kadogo tu, kabinti, nadhani kako hapana, kako darasa sasa hivi ni darasa la kwanza kama sijakosea sasa hivi. Yule bibi akaja akagonga tena pale, kakamrudia dada wa kazi, bibi amekuja. Akasema mama alisema msimpe chochote, mnamzoezesha. Kale katoto kakaingia ndani, kakachukua kipande cha mkate wa kwake, kakampelekea yule bibi. Kila wakati akija pale kanachukua. Sasa siku moja mkate ukawa umeondolewa, lakini alibakia maziwa ya mtoto wao. Unanielewa vizuri eh? Kakachukua yale maziwa kakampelekea yule bibi. Bibi naye bila ajizi akayapeleka eneo linalohusika. Sasa naweza nisikumbuke vizuri matukio kwa usahihi sana, maana ni muda kidogo. Akatoka binti wa kazi, wewe unafanya nini na nini? Na mtoto mwingine naye akatoka pale. Lakini huyu aliyetoka, kama nitakuwa sijakosea, alikuwa na ugonjwa fulani kwenye uso ambao wamehangaika hospitalini imeshindikana. Yule bibi anayesemwa hafai akamtazama tu yule, akamwambia mama yako akija mwambie achukue hilo jani hapo, ina hili hapa, ayachanganya ayaponde, apake hapo, huo uvimbe utaisha. Akaondoka. Hawakusimulia vizuri ile story, maana mimi nimesimuliwa sasa. Wakamwambia tu kuna mtu amekuja hapa amesema jani na jani hili ni dawa. Akachukua ile jani akachanganya akapaka mtoto, uvimbe ukaanza kuisha taratibu. Kulikuwa na kidonda kimeanza, kikaanza kukauka, ikaisha kabisa. Mama akasema nimetumia pesa nyingi, huyo mtu ni nani? Akasema akija tutakwambia. Kidogo yuko ndani, yule bibi kama kawaida yake, baada ya muda, Jumapili hiyo weekend, akaja kugonga. Jamani, kuchungulia ni asema, huyu si niliwaambia sikanyage hapa? Ndo anaambiwa ndio yeye aliyetuelekeza nini. Aliyenisimulia hii hadithi ni muhusika mwenyewe, na yeye amenisimulia baada ya mimi kufundisha somo kama hili kanisani mahala fulani. Akaniambia, mchungaji, unaweza ukawa unafundisha kitu ambacho hukijui, ila mimi kimenitokea. Anasema huyu bibi ndiye ameniokolea mtoto wangu kwa kunielekeza tu dawa ambayo sema iko hapo nje kwetu, hapo hapo tu. Nikamwambia umejifunza. Hii neema juu ya neema tuliyopewa tuitumie kwa kufaidiana wenyewe kwa wenyewe. Usimdharau mtu yeyote, hujui atakuwa nani wako kesho. Naomba usimame. Nahitaji tuingie kwenye maungamo. Maungamo Yafuatayo. Kwanza kabisa, kama ulidhani Mungu amekuacha, jua hajakuacha, kuna neema juu ya neema. Lakini ya pili, endapo kuna mtu ulimdharau kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu ya kabila lake, leo ni siku ya kuungama. Mwambie Bwana, nisamehe. Huyu Mungu aliyetupatia neema, tuendelee kumshukuru na kumtukuza na kumsifu, maana katika utimilifu wake tumepewa neema juu ya neema. Usikate tamaa katika kile unachokipitia. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Wakati waimbaji wetu hao wanaimba ule wimbo wetu wa kumshukuru Yesu kwa mambo makuu aliyotupatia, zawadi aliyotupatia, nitakusihi upige hatua uje huku mbele kwa dakika hizi chache. Piga tu hatua uje hapa mbele tunapokwenda kuomba pamoja sasa. Tembea tu, tembea tu, tuweze kuomba pamoja.
Gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu.
Tembea tu, tembea. Na wale ambao wanakwenda kubatizwa pia tembea, maana ni muda wa kuapishwa huu sasa.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu.
Tembea, tembea, tembea. Ametupatia neema juu ya neema, tuendelee kumshukuru.
O Baba, pokea
Sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana,
tena, uzijaze
Uzijaze baraka
zako pia na
pia na roho yangu.
o Baba, pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
tena, uzijaze pia na
Tumia muda huu kuungama dhambi zako ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana akusamehe pale ambapo ulishindwa kutambua neema zake, lakini pia na kutambua wengine. Mwambie Bwana akusamehe, tuanze upya.
mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu. Mimi
Nitoe nini ambacho cha thamani ila roho yangu tu.
kwako, o Baba, pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki,
tena, uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
pia na o Baba, pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki,
tena, uzijaze
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
pia na
Tunakwenda kuomba sasa, tunakwenda kuomba sasa. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Tunaungama dhambi zetu. Tumeshindwa kutambua neema yako juu ya neema. Kupitia kwa Yesu Kristo kila tunachokipata ni neema.
Wakati mwingine tumeshindwa kuelewa ya kwamba tunapompokea Yesu si kwamba tunapokea wokovu tu, lakini pia tunapata na uponyaji wa miili yetu, tunapata ushindi wa dhambi, tunapata furaha. Kila aliyepiga hatua na kusogea hapa mbele, mpe neema juu ya neema. Umemwokoa katika mauti na kumwingiza uzimani, mpe utakaso wa maisha kila siku, mpe ushindi wa vitu ambavyo anaona ameshindwa. Na kusihi Mfalme wa Amani pia ukalete uponyaji wa magonjwa kwa kila aliyeko hapa. Ikiwa kuna mtu amekuja akiwa ni mgonjwa, mguse kwa mkono wako wa neema. Lakini pia tunaungama pale ambapo tulishindwa kutambua uthamani wa binadamu, tukawaona wenzetu kuwa duni kwa muonekano wao, kwa hali yao ya kiuchumi, kwa makabila yao, kwa dini zao, kwa madhehebu yao. Tusamehe. Leo tunapokuja kwako, tusaidie tuweze kumtendea kila mtu wema bila kujali ametokea wapi, ili watu wanapotuona wavutwe kwako uliyetubadilisha. Ninakutukuza kwa sababu utakuwa na kila mmoja wetu. Ahadi hii ikatimie ya kwamba watu wakayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Tutendee hivi na kuzidi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.